Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, wataalamu wa mambo wanakuambia kumekucha na makucha yake, kumekucha na makucha yake. So right now kama kuna mtu amelala, mwambie amke bwana, amke.
We, amkeni bwana, amkeni.
Amkeni bwana, amkeni. Kama kuna mtu amelala mwambie muda huu Middle Simba yuko nea, so asipitwe na kile ambacho kinaenda kuhappen this time. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba, chemba nambari moja kabisa hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips, hapa ndo mahala pake. Bane, unajua siku ya juzi nilikuwepo pale Man City kwenye listening party ya Romy Jons, anazungumzia album ya Changes ya Romy Jons, RJ the DJ, official DJ wa nguli wa muziki wa Bongo Flava mean Diamond Platnumz. Ni album moja ya kibabe sana. Baada ya kusikiliza ngoma zote pale, nikawa natupia jicho huku na huku, natupa macho huku na huku. As you know, ukiwa mtaalamu wa mambo lazima kidogo jicho lako licheze huku na huku, kule na kule. Baada ya kutupa jicho upande wa kushoto kwangu, nikamuona nguli wa muziki wa Bongo Flava mean Diamond Platnumz akiwa anashikwa shikwa na Luludiva Diva Divana. Alikuwa anashikwa shikwa na Luludiva Diva Divana, then na yeye ana respond kabisa. Nikajua pavinu vyanuka. Nikaanza kutengeneza maswali mengi sana kichwani mwangu. Kwa nini wanashikana shikana hawa watu? Je, ni wapenzi? Je, ni urafiki tu? Je, ni vibe? Nikashindwa kujua nini hasa kilichofanya watu hawa washikane kama hivyo, wakati Luludiva anajua right now Diamond Platnumz ana date na Tanasha Donna Oketch, au ndio tayari Tanasha amekwisha anza kupigwa matukio. So ni moja kati ya maswali ambayo yalikuwa yanazunguka sana kichwani mwangu na nikashindwa kupata majibu yake. Lakini baada ya siku moja hivi kupita, nikaona mitandaoni kumechafuka baada ya video yao kusambaa sana mitandaoni ikionyesha wawili hao wakiwa wanashikana shikana na watu wengi kuanza kusema kwamba right now Luludiva design fulani kama anapitiwa na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava mean Diamond Platnumz, au right now ana date au anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. How about Tanasha? Ndio swali ambalo watu wengi tulikuwa tunajiuliza, kama right now kweli ana date na Luludiva, vipi kuhusu Tanasha wakati Tanasha na ujauzito wake? So watu wengi sana tulianza kufikiria huenda right now Tanasha anaanza kupigwa matukio na vitu kama hivyo, ila sisi hatujui. Leo hii baada ya maneno kuwa mengi sana mitandaoni, kila mtu akizusha, oh, Diamond Platnumz ana date right now na Luludiva, pia Luludiva wakimzushia hivyo hivyo kwamba right now Luludiva anatoka kimapenzi na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava mean Diamond Platnumz. Wawili hao wote wameamua kujibu. Narudia tena, wawili hao wote wameamua kujibu, kila mmoja amejibu kwa wakati wake. Nguli wa muziki wa Bongo Flava mean Diamond Platnumz amejibu kwa kusema kwamba sina mahusiano naye na naomba tuheshimiane kwa kila nisambaza ameandika tusi hapo, kumradhi sitasoma. So amesema sina mahusiano naye na naomba tuheshimiane kwa kila anayesambaza Ameandika tusi, that's why nimeshindwa kusoma. So Diamond Platnumz kwa upande wake amekana kwamba hana mahusiano na Luludiva Diva Divana. How about Luludiva? Yeye amejibuje? Amekubali au naye amekataa? Tena kuangalia tuone kitu gani hasa Luludiva amejibu. Luludiva ameamua kufunguka baada ya kuposti picha moja. Nakumbuka aliposti picha akaandika, jamani mmekula, akikalama za kuuliza, akikaa emoji za kucheka, akasema wanapenda sana kula brunch au dinner pale Dar es Salaam Serena. Wewe unapenda kula nini? Aliposti hiyo picha akiwa anapata juisi yake safi kabisa na murwa, then kapicha kamenoga kama unavyomwona, sijui naye shombe shombe huyu, sababu ni mzuri mashallah, Mwenyezi Mungu kamjahali, angalia sura kama kashushwa vile. Alikuwa anapata hapo hiyo sijui wali nyama sijui wali nini, I don't know, lakini naona kuna wali pale kwa mbali. Ukiangalia kwa jicho la kitaalam utaona wali kwa mbali.
Then kuna kajuisi hapo. So alikuwa anapata hicho chakula chake safi kabisa na murwa, akaamua kushare na followers wake kwamba jamani, mmekula? Mimi napenda sana kula pale Dar es Salaam Serena, wewe unapenda kula nini? Yeye anapenda sana kula na anapenda kula hicho chakula ambacho ametuonyesha. Je, wewe unapenda kula nini? Majibu ambayo watu wengi sana tegemea ni kuona watu wakisema kwamba maybe mimi napenda sana kula bamia, sio mimi napenda sana kula sijui mbegu za maboga, mimi napenda sana kula wali, pilau, kuku na vitu kama hivyo. Lakini majibu ambayo alikuwa anajibiwa Luludiva yakawa tofauti kabisa, kila mmoja akisema kwamba right now tunasikia kwamba wewe na Diamond Platnumz mmekwichi na niliu, yani mmekwichi kwichi mnakwichi kwichi na vitu kama hivyo. So majibu mengi yakawa hayo. Mfano nitakusomea huyu anaitwa Bongo Trending Habari, alisema siku hizi nasikia wewe ndo umemrithi Tanasha, hakika emoji za kucheka du. Wataalamu mambo mmenishinda tabia. Mwingine ni Rema Banks alisema tabia mbaya, wajua kuwa Diamond Platnumz ana mahusiano kisha wanipeleka wapeleka hivyo samani, huyu ameandika matusi, samani sana, ameandika matusi, so sitasoma. Lakini Luludiva alikuja kumjibu Rema Banks na kusema tena ukome wewe na hao wazushaji wenzio, watu sikae pamoja, tuna date hivi mkoje? Hebu niacheni. So alimaliza kwa kusonya kwamba I don't know huo msonyo sijui ni wa Tanga, sijui ni wa Nairobi, sijui ni wa Uganda, sijui ni wa wapi, nashindwa kuuelewa, nikijaribu kuuelewa nashindwa kabisa kuuelewa. Mwingine mfano ni huyu anaitwa Jaco TZ alisema utamu wa Diamond Platnumz. Rosemary Ogambe alisema Luludiva ulikwenda kujishobokesha kwa Diamond Platnumz, ama kweli huna aibu ka. So alidai kwamba Luludiva alienda kujishobokesha kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, ana aibu kwa upande wa Rosemary Ogambe. Bana, so comments zilikuwa nyingi sana na Luludiva, as you see, kuna comment moja hiyo akaamua kuijibu kwa kusema tena ukome wewe nao wazushaji wenzio, wazushaji wenzake na Rema Banks, sijui wazushaji wenzake ni kina nani, sio Middle Simba, mi simo. So akamwambia tena ukome wewe nao wazushaji wenzio, watu sikae pamoja eti tuna date hivi mkoje? Hebu niacheni bwana. So tumwache jamani, Luludiva walikuwa wamekaa tu pamoja hawa date. Maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni na wawili hao wote kwa pamoja wameamua kujibu kwamba hawana mahusiano yoyote yale ya kimapenzi, lakini ilikuwa ni vibe tu. Luludiva alikuwa pale, then as you know pale kulikuwa sio msikitini wala kanisani, so vibe lilikuwa kama lote, na wakajikuta wanashikana shikana kwa bahati mbaya bila kujua kama maneno yatakuwa mengi na huenda Tanasha Donna huko aliko akajifungua mapema kabla ya muda kutokana na stress ambazo wataalamu wa mambo mitandaoni walikuwa wanamtia mdada wa watu jamani. So wawili hao wote kwa pamoja wamekataa kwamba hawana mahusiano ya kimapenzi, inabidi muelewe hivyo jamani. As I told you before, wote wawili wamejibu kwa pamoja kama wana mahusiano au la. Mbali na hilo, pia kuna taarifa ambayo right now ina trend sana mitandaoni inamhusu DJ wa Harmonize Konde Boy, all the way kutoka 255 DJ7. Right now inadaiwa kwamba anatoka na Lina, msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa hapa Afrika Mashariki. Harmonize ametumia ukurasa wake wa Instagram kupost picha ya DJ7 kisha kuandika caption tata. Caption yake ilikuwa inasema happy birthday official Lina, na watu wengi kuhisi kwamba right now DJ7 anatoka kimapenzi na msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Linah Sanga. So maaba kama yote, na sisi kama wataalamu wa mambo, na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa wataalamu wa mambo, nakutakia mapenzi mema DJ7 na Lina. Right now huenda kidogo mfuko umetuna, so sikuombei mabaya, sio mfuko uje ulegee na vitu kama hivyo, mfuko uendelee kutuna, uendelee kumtunza Lina na vitu kama hivyo, then maaba yazidi kuwa full charge. Una lipi la kusema juu ya haya ambayo yanaendelea? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba, as I told you, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumiaga jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Feel adventurous, embrace the
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle simba, middle simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.